Harakati za Bongo.
Aziza, nilisamini uwepo wako kwangu, ukanitunza ukanifazi, mwisho wa penzi letu likawa hapa kanga. Aziza, unaniacha kwa kunizalilisha, wenzangu wananukia harufu ya malasi, mie wabo nanukia harufu ya kuachwa. Mwanamke alizwi kwa makofi, mwanamke analizwa kwa mahaba, mwanamke alizwi kwa kuchapwa, hii mwanamke analizwa kwa mashini. Umaskini uliingia mulangoni, utajiri ukapitia dirishani. Baada ya mulolongo nzima, penzi langu kwako leo naonekana chai kwa mulevi wowo. Naitwa The Showman, rais wa vijana Nyoshi El Saadat, sauti ya Sima, unaweza kuniita Charman, mkurugenzi wa Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba.
Na wale ma PDG ambao walikuwa mkiwataja kwenye nyimbo wana
PDG mwachane na PDG. PDG hiyo anakuwa sasa ni sehemu nyingine. Ma PDG wale wametusaidia sana, wametupatia pesa sana. Imetusaidia wengine tunawekaweka mamawe za nyumba za kujenga jenga, unaelewa? Zingine ni ma PDG wamechangia.
sasa kupungua kwao haija athiri pia mziki wa dance kushuka.
No, kupungua kwao pia inaweza kuneka sonona. Mara nyingi muziki wa dance ni ma PDG jo ameingia sana, tofauti na muziki wengine. Uko nasikia ma PDG jo anaingia sana. Lakini kama pia katika 100% wameshuka amerudi kama 50 ama 40, kuna kitu fulani kinapunguka. Kwa sababu mnaona hata kwenye bar PDG kaingia, alikaa kwenye meza yake, anaweza sengine kuagizia window 20, 30, 50, uko unaona ama 100, uko unaona, unaelewa. Lakini kama ule PDG mmoja ameondoka, sasa ile window tena alikuwa ananunua window saa zingine 100, nani atanunua? Unaona vitu vilikuwa pale. Ule PDG ofa kaingia pale, saa zingine anaingia pale anamwona Nyosha anampatia 20,000 mfano. Anamwona mtu mwingine Waridi Shokora anampatia saa zingine 20,000. Uko unaona, anamwona saa zingine nani Queen Suzy anampatia 20,000. Uko unaona, anamwona saa zingine, unaona watu wengi, anamwona saa zingine Kalijo Kitokololo anampatia 20,000. Unaelewa? Sasa kama ule kwa wiki aonekane tena, kuna kitu fulani pia katika mwenye kitakupungukia. Unaelewa? Unaona ma PDG sana pia kwenye muziki wa dance walikuwa wanachangia sana. Na watu wengi unaona saa ingine kina dada wakishajua kama Mzamili ange mloneko ndani ya ukumbi, wakishajua kama PDG Ndama yupo, unaona wakishajua kama Bandari Mzwa Bukoba yupo, Papa Joseph, Papa Musofe, wale wote weko huko, nasikia kina Justice Rugaibula, una kina Tezo Anteze na kina dada wengi wataingia. Unaona, na wale watu wengine sijui wa marafiki zao pia wataingia, unaona, kwa support kubwa pena muziki wa dance. Unaona sasa kama wale hawaonekane pia kidogo pia nayo inachangia kuyumba huko nasikia. Najua ile naweza kusema. Lakini mimi kwangu naweza kusema pia unaona kama Bogose, mimi nashukuru sana kwa sababu wakati mimi nimeanza pia nimejitolea pia kuna wapenzi wengine wapya wameingia wa muziki wa dance na vijana wasichana wadogo. Unaona watu wanasahau kwamba muziki pia wa dance, watu tusilaumu waseme muziki wa dance unashuka. Unaona wale watu walikuwa naokuja miaka 20 iliyopita hawezi kuwa anakuja kila siku. Uko nasikia walikuwa wanakuja miaka 20 iliyopita mpaka leo hawezi tena kuwa nawaona muda wote. Unaona wana watoto, maisha yanabadilika, wana watoto, wana makazi zao pia anapasha kutulia, miaka iko inaongezeka. Uko nasikia? Na ndio maana unaona kile kinatokea sasa. Muziki wa sasa inabidi tena watu wengine wapya wakuje. Unaona, ili wakati wanaanza tena tuko tunapiga hivyo watu wenye miaka 18 wanaanza kuja 20, 25 nafikisha tuko tunakuwa nao. Na wao ikakuja tena kufika tusema miaka 30, 35 nao wanapotea. Unaelewa? Jo watu waelewe hivyo. Jo naona mimi nashukuru sana Bogose pia inaanza kujizolea pia watu wengine wapya.
Kwa kuwa niko na vijana wengi wenye miaka 20, 23 na mashairi na tungo zao watu wameipokea, naona sasa generation nyingine inaanza kuingia pia kwenye muziki wangu wa Bogos. Najua kitu mimi nashukuru hicho. Ya, ila wengine wale wa zamani wanaingia lakini wachache. Akina kwa naangalia naona ni sura mpya. Najua muziki unataka huo ni sura mpya. Ukono na yeye hiyo ikakia sura mpya na zamani mchanganyiko inaleta kitu fulani. Unaelewa? Kwa sababu wale wa zamani lazima niwapigie Ana, lazima niwapigie Malikia wangu, niwapigie Otilia, niwapigie Prison. Ukono na wale wapya lazima niwapigie hizo nyimbo yenye walikuwa nasikia madunia kigeugeu. Sasa jo wameweza kutoa, kumbe kaka zetu jo aliimbaka hii nyimbo, na kuwapigia manyimbo zao mpya mama wa Kambo, unaona ma Amelo, ma Aziza, unaona kuwapigia pia hiyo vitu vipya vinakuja kuja, nisamee mpenzi, unaona vitu ya kisasa. Ndio unaona kwa mchanganyiko fulani muziki inakuwa na ladha fulani.
Wewe ulikuwa kwenye bendi nyingine, lakini sasa hivi una vijana wako na una bendi yako. Kuna ruhusa yoyote ya kufanya kazi ambazo wewe kuzifanya kwenye bendi ambayo ulikuwa mwanzo?
No, kwa sasa siwezi kusema yes or no, lakini kwa sasa mimi niko na rudilia tena.
Yaani kule wakati uko bendi ya mwanzo kuna tungo ambazo ulizifanya na kuna kazi ambazo ulizifanya kule.
Ya nazipiga zote. Nazipiga kwa sababu no napiga Ana Dunia Kigeugeu, maana wale watoto wenye walipiga hizo manyimbo weko Bogos Muzika, weko kwangu, na manyimbo zangu naliotunga pia naimba hizo kwa soni za kwangu, ni haki yangu na tungo mpya. Ndio mchanganyiko. Ndio naona kwenye muziki wangu mtu akakuja kila kitu, paka muziki wangu napiga marege, napiga Maoliva Mtukuzi, napiga hata manyimbo za vijana Bongo Fleva. Maana wale vijana wangu wanajua manyimbo zote, wanazipiga hata zile za Diamond, wanapiga hata za Nandi mbili yashi, anemba manyimbo za Nandi. Maana tuseme kwangu ukaingia pale lazima urizike tu. Kuna pata vyote paka muziki nje, wengine wanaimba Spanyora, manyimbo za Spanish, niko nao kama kina Dizo Bogos wanembe hizo manyimbo. Maana tuseme kwangu niko, tuseme nashukuru sana kwa sababu muziki wangu nimeleta tofauti. Ukono na watu wa kutegemea kama anaweza kupiga manyimbo kama zile. Kumbe zilikuwepo, lakini unaona kulikuwa vitu vingine unaviweka. Lakini kwa sasa niko na kundi langu, bendi langu. Sasa jo sasa naanza kutoa makucha wajue kama Nyoshi kumbe ni kifaa. Man. The showman, maana mie pale kwanza ukiingia kwenye bendi yangu ni show. Muda wote ni show, maana unachangamuka, maana unaona watu hawaboreke. Uko unaona watu wanaboreka paka mimi natoa muda nasema le sasa tulaze kwanza. Watu wakunye pombe, watu watulie, waongee pia kidogo kidogo kidogo, lakini kakuja kuamusha tena naanza. Ndio maana unaona muziki wangu kabisa mimi mwenyewe nimekuja kuona kama tena nimekuja juu kwa kasi. Upande wa show nimekuja juu kwa kasi. Ya na mimi sio naongea na watu pia wameona kabisa kuna mabadiliko fulani ya muziki wa dance. Yeah.
Kitu gani hasa ambacho unaweza ukakizungumza kwa Watanzania na wanamuziki wenzio?
No, kitu mimi naweza tu kukizungumuza kwa Tanzania, naweza tu kusema naomba support kwao. Nasema hii vijana wenye mimi nimekuza vipaji vyao ni wa Tanzania. Na ile usia mimi nalifata wa Baba Nyerere mwaka 77, aliongeaka Tanzania na Kongo ni muziki Afrika wanatumia muziki wanapiga muziki wa dance. Lakini wa Kongo ndio zaidi, nikizani nafahamika. Kwa hiyo mimi naweza kusalisema acheni wa Kongo waje watufundishe muziki. Na kweli ndio uliona waliita kina Luambo. Na ile enzi alimuita Luambo, alilipwa hela nyingi sana. Hela nyingi sana kuanzia madola laki na kitu. Uko nasikia ile enzi jo Luambo aliingia. Uko nasikia akapewa hizo nani yake ile, ikakuja table, ikakuja table. Na mimi urisi wangu pia nikafatana na ile ya baba taifa. Na mimi urisi wangu nikasema inabidi nikuze vipaji pia wa Tanzania. Na ndio maana unaona nikikuza vipaji yao, vijana wangu wamekubalika, wameenda vizuri na tungo zao ziko vizuri na bado hazijamalizika, na niko nena nao vile vile, kwa sababu leo hata kama hatupo akafanya nyingine mabendi yao atajua kama huyu ni mtoto wa Nyoshi. Hata leo akakuwa na mafanikio atasema kama mimi ni mtoto wa nani? Wa Nyoshi. Nime nani kwa Nyoshi, nime nani kwa Nyoshi. Najua kitu mimi najiringia. Kwa hiyo mimi naweza kusema Watanzania wote, wapenzi wote wa muziki wa ujumla Tanzania, Bongo Fleva, tarabu, sijue kama culture music, nani traditional music, muziki, the dance, nini kila kitu chote naweza kusema Wasapoti vijana wao. Mimi tayari nisha kupewa sapoti sana toka nimeingia Tanzania, na Watanzania wamenisapoti sana sana kimuziki, na mpaka leo wanaendelea kunisapoti. Lakini na support yenyewe wananipatia mie, watu pia kwa vijana wao maonyesho waje waingie waone, ela iingie ili pia nao wafanikiwe, wakuwe pia kama wenzao kina Diamond.
Katika hao watoto ambao unao 12, kuna wengine ambao wanafanya muziki kama wewe?
Wapi? No, kuna mmoja anaitwa Brandistone, Brandina. Brandina Nyosh, ule yeye anafuata ya kwangu. Yeye anafuata yeye. Na ule niko namtengenezea, anishatengeneza nyimbo tatu. Anishatengeneza nyimbo tatu, kinachobaki pale nimtengenezee video. Nikishatengeneza ile video jo sasa tutamtoa moja kwa moja. Kwa sasa angali kwanza na mambo yake anayafanya mwana jua, na bado kwanza angali kwanza anafuatilia mambo mengi mengine kidogo kidogo na marafiki zake.
Na utamvuta kwenye bendi yako?
No, mimi siwezi kumvuta kwa sababu anafanya kitu chake. Mimi nina cha kumvuta kwangu mimi ni kumsaidia. Nataka kwa nimsaidie mwanzoni kwanza. Video uko nasikie, nimfenzie kwanza video. Baadaye nikisha kumfenzia video sasa tuanze kumexpose. Kwa sababu kwa sasa yeye mwenyewe alikuwa anafanya mambo yake, yeye anaenda kwenye ma media anaongea, anaenda kwenye ma TV online anaongea, anaenda kwenye tuseme sehemu yoyote anaongea ongea. Uko nasikia bado TV kabisa, nikizana ameenda tu mara moja TV kabisa ya nini, mara moja ama nani, mara moja ama mara mbili kama sijakosea. Lakini tamuexpose kabisa vizuri wakati anaanza kutengeneza video yake moja. Ndio sasa tamtoa moja kwa moja. Ya sasa kumuitia press conference, waandishi wa habari wanakuja. Ndio namsikia nampeleka pia kwenye nani yangu, kwenye kampuni yangu ya Windoke pia, wamuone ikatoka gisi Windoke wanasafiri na wasanii wengine wa Bongo Fleva, na yeye namuingiza ndani huko na anaenda kufanya mambo yake. Ndio kitu muhimu hiyo. Yeah.
Harakati za Bongo. Yo.